Jini mahaba ni nini? Je, mtu mwenye jini mahaba anakuwaje? Sasa twende pamoja na Ustadhi Shafii the Don katika kuangazia undani na madhara ya jini mahaba. Moja ya jini anayewachanganya watu wengi na kusababisha matatizo kadha wa kadha, anasababisha ndoa kuwa ndoano, ndoa kuharibika. Kwa mwanandoa hasa mwanamke akiingiliwa na jini huyu hukosa hamu ya tendo la ndoa kabisa na kupata maumivu makali katika tendo hilo. Na pia ikiwa ni msichana amekumbwa na pepo hili, wapenzi huja na kupotea. Anakuwa anapewa ahadi nyingi za kuolewa, lakini mwisho wa siku ahadi zinageuka kuwa upepo. Wachumba huyeyuka bila kujua wamekimbilia wapi. Pia jini huyu akikuvaa unakuwa ni mtu wa mikosi, iwe kazini au iwe mtaani, inakuwa ni balaa tupu. Jini huyu pia atakuletea maradhi ya mara kwa mara, maradhi yasiyoeleweka, anasema Dr. Shafii the Don. Mapepo kwa lugha nyingine huitwa majini. Ni kitu kimoja kinachojulikana kwa majina mawili tofauti, ni kama mwanadamu na mtu. Hayo ni majina mawili tofauti, lakini yanaelezea kitu kimoja. Sasa mapepo ni roho za malaika walioasi mbinguni ambao walitupwa chini pamoja na shetani ambaye ndiyo kiongozi wao mkuu. Baada ya kutupwa chini ndiyo yakaitwa mapepo. Hivyo kaa ukijua hata shetani alikuwa malaika, tena malaika mwenye heshima kubwa zaidi. Sasa ni vipi jini mahaba anaweza kumwingia mtu? Dr. Shafii the Don anasema jini mahaba huwaingia watu kwa sababu nyingi. Miongoni mwa sababu hizo ni kama kulala bila nguo au kuvaa nguo nyepesi wakati wa kulala, tena bila ya kusoma dua, hasa katika nyakati za joto. Pili, wakati wa kufanya tendo la ndoa, wanandoa husahau kusoma dua, na hapo ndipo jini mahaba huwaingia. Tatu, kujitazama katika kioo kwa muda mrefu bila ya kusoma dua, na hasa kwa wanaopenda kujitazama wakiwa uchi. Nne, kuogelea ukiwa uchi katika vyanzo vya maji bila ya kusoma dua. Hii hupelekea kuingiwa hasa na majini aina ya hawasi. Tano, kutupiwa na wachawi. Mchawi huweza kumuita shetani kichawi na akafanya naye makubaliano na kufunga mkataba, kisha akatumwa shetani akuingie. Sita, ukiingia chooni bila ya kusoma dua, jini huyu anaweza akakuingia. Vyooni kuna majini aina ya hubuth na habaith, hivyo anaingia bila ya kusoma dua anaweza kukumbwa na majini hawa. Na watu wengi wanaoanguka chooni huwa ni kwa kuangushwa na aina hii ya majini. Pepo huyu anaweza kumwingia mtu na kumfanya awe na tabia yoyote ile anayotaka. Anaweza kumwingia mtu na kumfanya awe mwizi, awe mlevi, awe mzinifu au mwenye tabia ya zinaa. Pepo hili huwafanya watu wabadilike tabia na kuwa wazinifu au kuhisi wanafanya mapenzi na watu wakati wa kulala. Huyo ndiyo jini mahaba. Lakini kumbuka, shetani siku zote ni muongo, muongo pamoja na mapepo yake yote. Biblia inasema shetani anao uwezo wa kujigeuza na kuwa hata malaika wa nuru. Kasome waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 11 mstari wa 14. Hivyo sio ajabu kuweza kujigeuza na kuwa hata mwanamke mzuri au mwanaume mzuri wa kuvutia, lakini ndani yake ni pepo mbaya na mchafu. Sasa Dr. Shafii the Don anatuambia dalili za jini huyo, ili ndugu zangu wasikilizaji mpate kujitambua. Tega sikio lako, na hizi ndizo dalili za kuwa na jini mahaba. Majini mahaba huwa na dalili nyingi na hutofautiana kutegemeana na aina ya jini aliyekuingia. Ndoto za kufanya jimai mara kwa mara, hasa kwa mtu unayemheshimu kama kaka, dada, mama au baba. Si kila ndoto ya kufanya mapenzi ni dalili ya jini. Wakati mwingine ndoto ya kuota unafanya jimai hadi kufikia mshindo hutafsiriwa kama kupata wepesi na mafanikio katika mambo ya muotaji. Pili, kuharibika ujauzito bila sababu za kidaktari. Tatu, kuchukia tendo la ndoa, kuchukia kuoa au kuolewa, na hata kumchukia mwenza akiwa karibu nawe na kujihisi kumpenda sana akiwa mbali nawe. Nne, ndoto za kuota unazaa au kunyonyesha au kulea mtoto ni moja ya dalili za kuwa na jini mahaba. Tano, mwanamama kuvurugikiwa siku za hedhi. Sita, maumivu makali chini ya kitovu wakati wa tendo la ndoa au wakati wa hedhi. Hii husababishwa pia na vitu mbalimbali kama mgoro na baadhi ya bakteria wanaoshambulia viungo vya uzazi. Saba, kutosikia hamu ya tendo la ndoa bila sababu za kidaktari. Na nane, ujauzito kutoweka baadhi ya nyakati na mjamzito kuhisi kama hana kabisa ujauzito. Tisa, kupenda sana maasi na kuchukia dhikri na ibada. Na 10, mipango kuharibika bila sababu za msingi. 11, kutokuwa na nguvu za kijinsia bila sababu za kidaktari. Na 12, moyo kwenda mbio bila sababu za kidaktari. 13, kifua kuwa kizito kama umebeba mzigo, na wakati mwingine unaweza kusikia kichwa kuwa kizito kama umebeba mzigo. Pia unaweza kuota ndoto za kukimbizwa na wanyama wakali kama simba, nyoka, chui na kadhalika. Hizi ni baadhi tu ya dalili, lakini dalili zipo nyingi sana. Sasa ndugu msikilizaji, tunaenda kuangalia madhara ya kuwa na jini mahaba. Jini huyu anapomwingia mwanadamu huweza kumpatia madhara yafuatayo. Kwanza, kuchukia kuoa au kuchukia kuolewa. Pili, kuchukia watu wa jinsia tofauti. Tatu, kutopata mtoto. Nne, kuvurugikiwa mambo yake bila sababu za msingi. Tano, kuwa mtu wa gundu. Na sita, kuchukiwa bila sababu na kadhalika. Jini mahaba ni tatizo sugu linalosumbua watu wengi, anasema Shafii the Don. Na unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz, au unaweza kumpigia ukianza na alama ya jumlisha kisha 255 692 007575. Pia usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili kupata mengi mazuri yajayo. Mpenzi msikilizaji wa darasa la Dr. Shafii the Don, jini huyu ni chachu ya kuvunjika kwa maelewano kati ya wawili wapendanao, na kina dada wengi tayari wameshakimbiwa na watu wao kwa sababu ya jini huyo. Sasa vipi kuhusu tiba yake? Ostadhi Shafii the Don anasema tiba yake ni kufanya yafuatayo. Chukua dawa zifuatazo: manemane, mruturutu, kiberiti upele na karafuu maiti. Changanya ujazo sawa, atumie kujifukiza asubuhi na jioni. Chukua mafuta ya mkunazi, mafuta ya mzaituni, habat sauda, ndimu na kitunguu saumu ujazo sawa, ila zaituni yatakiwa kuwa mara mbili ya ujazo wa mafuta mengine. Weka miski ya unga kijiko kimoja cha chakula, tumia kujipakaa asubuhi na muda wa kulala. Wajameni, somo la leo ni zito. Ngoja nishushe maiki yangu chini nipate soda ya baridi kabisa. Mimi ni yule yule Ibrahim Nuhu. Assalamu alaikum.